Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la tatu la Majilio, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padre na mwalimu wa kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza natoka kitabu cha nabii Sefania sura ya 3 aya ya kwanza hadi aya ya 2 na aya ya 9 hadi aya ya 13. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 21 aya ya 28 hadi aya ya 32. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 21 aya ya 28 hadi aya ya 32. Siku ile Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee, mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohane alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu ya leo, ikiwa ni kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padri na mwalimu wa kanisa. Huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutubu madhambi yetu. Tukiongozwa na wazo kuu na mwaliko huu wa kutubu madhambi yetu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, injili yetu ya leo inatuonyesha Bwana wetu Yesu Kristo akiongea na wakuu wa makuhani na wazee. Na leo Yesu anatoa mfano wa wana wawili ambao baba yao aliwaomba na kuwatuma waweze kwenda shambani kwa ajili ya kufanya kazi huko. Lakini hapa tunabidi kuwa makini sana kati ya hawa watoto wawili. Mtoto wa kwanza anapotumwa na baba yake anakubali, lakini haendi. Mtoto wa pili anatumwa, anakataa kabisa, lakini baadaye anatubu na anaenda kufanya kazi shambani. Sasa Yesu anawauliza sasa kwamba kati ya hawa wawili ni yupi ambaye ameweza kufanya kazi ile ya baba yake? Wakamjibu vizuri kwamba ni yule wa pili, kwa sababu alikataa lakini akatubu na baadaye akaenda. Mpenzi msikilizaji, pengine mimi na wewe tunafananishwa na hawa watoto wawili. Leo tujiulize, mimi nipo katika nafasi ya mtoto yupi kati ya wawili? Je, yule wa kwanza aliyesema naenda lakini hakwenda, au yule aliyekataa kwamba siendi baadaye akatubu akaenda? Ndugu zangu, pengine wengi tunaweza kuwa ni yule mtoto wa kwanza ambaye siku zote tunatumwa na Bwana wetu Yesu Kristo, tunaalikwa kufanya toba ya kweli, lakini tunakubali tu kwamba tutafanya toba ya kweli, lakini hatufanyi. Tupo ambao mfano tu walevi, waongo, wazinzi, waasherati. Hii tabia tuendelea mpaka lini? Hii tabia itatupeleka wapi? Kwa nini kila mara hatubadiliki? Kwa nini kila mara tunabaki vile vile?
Vipindi hiki, mfano tupo kwenye kipindi cha Majilio, tunapomngojea Kristo tunapaswa kutubu, tunapaswa kuungama. Sasa sisi ambao tupo kwenye nafasi ya mtoto wa kwanza tunakubali kuungama, lakini hatuungami, au tunaungama lakini hatuachi kufanya dhambi. Kila siku tunaendelea kufanya dhambi ile ile, hatuiachi. Sasa huko tunafananishwa na huyu mtoto wa kwanza ambaye anakubali kwenda lakini haendi. Ndugu zangu, dhambi haitatupa nafasi ya kukutana na mtoto Yesu. Tunapomngojea mtoto Yesu azaliwe katika maisha yetu, hawezi kuzaliwa kama maisha yetu bado ni ya huyu mtoto wa kwanza. Lakini maisha yetu kama mtoto wa pili, kwamba tunatumwa, pengine tunakataa, lakini tunaenda katika sakramenti ya upatanisho, tunajipatanisha na Kristo kwamba anapozaliwa azaliwe kwetu, anapokuja aje kwetu. Mfano mzuri, pengine tuko na tabia ya kutenda dhambi fulani. Kipindi hiki cha Majilio tunaamua kwamba hapana, mimi sasa siwezi kukubali kuendelea na tabia hii, nimeacha. Kama ni ndoa, nafunga ndoa. Kama ni dhambi fulani ambayo nimezoea kuitenda kila mara, naiache hiyo dhambi. Sasa huko tunafananishwa na huyu mtoto wa pili ambaye anakutubu na kwenda kufanya kazi. Basi sisi tusibaki katika dimbwi la dhambi, maana tupo katika ulimwengu ambao watu wana mtazamo wa mtoto wa kwanza, ambao nadhani kwa kuitikia mwaliko wa Mungu ndiyo anaweza kwenda kufanya kazi, lakini kumbe amepotea. Basi huyu wa pili anakataa, ila katika tafakari anagundua kwamba amemkosea baba yake, hivyo yeye anaamua kwenda, anaenda shambani, anafanya kazi ya baba yake. Na ndio maana Yesu anamsifia sana kwa kuwa alikuwa amesikiliza sauti ya baba yake. Kumbe sasa kama nilivyosema kwamba tupo kwenye mtazamo huo, sisi tusiwe kama watu wa mtazamo wa mtoto wa kwanza, tuwe kama katika mtazamo wa mtoto wa pili, na tuwe mfano wa mtu mwenye toba ya kweli. Tusimdanganye Mungu, tusimdanganye Kristo kwa maneno yetu, bali tuweke katika matendo yetu maagano yetu ya kutubu makosa yetu pindi tunapomkosea Mwenyezi Mungu. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba. Yeye alimpenda Bikira Maria tangu utoto wake. Baadaye aliingia shirika la Karmelaiti. Alikuwa mtu wa kujitesa vikali. Alijitesa ili asiwe mtu wa kumkataa Mwenyezi Mungu au mtu wa kumkana Kristo. Zaidi kabisa alijishughulisha pamoja na Mtakatifu Teresia wa Avila, ambaye mara nyingi watu tunamwazimisha tarehe 15 mwezi wa 10 kila mwaka. Hawa wote waliweza kufanya kazi ya kuwarudisha Wakarmelaiti katika kanuni zao za zamani na wakafaulu vizuri. Basi watuombee kwa Mungu, yeye na mwenzake waliofanya kazi vizuri, Teresia wa Avila. Basi na sisi tuweze kuwa watu wa kutubu siku zote makosa yetu na kujiweka tayari kumpokea Masia. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka na Mifatele Manolege Mbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.